Katika dunia iliyojaa kila aina ya shughuli na purukushani za maisha ya hapa na pale, lakini bado kuna jambo linatokea nyuma yake.
Watu wangapi ambao walifungua biashara zimeishia mahali? Kwenye ndoa milioni 1 kuna idadi kubwa ya ndoa zinarudi nyuma. Kuna roho kubwa ya kukata tamaa kwenye taifa. People, they are killing themselves. Watu wanajiua. Angamizo kubwa la watu kukata tamaa. Naona watu wakipata nguvu. Kuna watu walianza kwa kukata tamaa mwaka huu, but I know, naona sasa hivi watu wanaenda kupata nguvu, wanaenda kuinuka kwa jina la Yesu. Simama imara.
We have statements that we utter in trying to act humble.
Kwa takribani mwaka mmoja sasa, Nzali Global imekuwa ikiwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya mtandao katika maeneo mbalimbali ya Tanzania na nchi za Afrika Mashariki. Nzali Global tunalenga kuwapa tumaini waliokata tamaa na kuwainua wanyonge na kuwafanya wafuasi kuwa viongozi wa kweli. Na hii ni Nzali Global Mission.
Karibu katika vipindi vyetu na au ukiwa unapika samaki, lazima mchuzi wake kuna viungo mbalimbali ambavyo unakuwa umeweka, ambavyo hivyo viungo vitasababisha samaki wako akawa mtamu, nyama yako ikawa tamu. Ndivyo ilivyo hata katika ndoa, kuna ladha tofauti tofauti, kuna ladha tofauti tofauti, na vitu hivyo ni vifuatavyo. Kuna vitu takriban vitano ambavyo vimefananishwa na mchuzi. Sasa kitu cha kwanza, ili kujua kwamba ndoa ni mchuzi, ndoa huwa inakuwa na furaha. Kitu cha kwanza. Cha pili, huwa kuna kuwepo na changamoto. Pamoja na kwamba kuna furaha, lakini kuna kuwepo na changamoto. Lakini cha tatu, kuna kuwepo na uvumilivu. Cha nne, kuna kuwepo na majaribu. Mara nyingi ndoa huwa zinakumbana na changamoto, majaribu mbalimbali. Japo kuwa furaha inakuwemo, lakini kuna wakati changamoto zinakumba familia, majaribu yanaikumba familia, lakini mwisho wa hayo yote, ukisimama na Mungu, ukisimama na maombi, ukitambua kwamba katika maisha yako Yesu yupo ndani yako, unapopata ushindi wa hayo yote uliokuwa ukipitia. Kwa hiyo kuna mambo matano. Hayo mambo matano ni viungo vya ndoa. Kama vile unavyochukua tangawizi, unachukua kitunguu, kitunguu maji, kitunguu saumu, karoti, nini ile pilipili hoho. Hivyo vyote ni viungo, ni viungo. Hata vile vile hata katika ndoa kuna viungo vya namna hiyo, ambapo furaha, majaribu, changamoto, mwisho wa hayo yote ni ushindi. Ushindi unapatikanaje? Ushindi unapatikana pale unaposimama imara katika maombi.
Ushindi unapatikana pale tu unapokubali kwamba Yesu amebeba maisha yako. Yesu amebeba maisha yako. Sasa kuna nukuu katika Biblia ipo katika kitabu cha Mathayo 19 na ile aya ya 6 ambayo inasema, basi waliooana si wawili tena, bali ni mwili mmoja. Kwa hiyo alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Mwanadamu akisitenganishe. Kwa hiyo Biblia inatueleza kwamba mume na mke, watu wawili wakishaungana, watu wawili wakishaungana kuwa mume na mke, hao si wawili tena, bali ni mwili mmoja. Maandiko yanatueleza hivyo kwamba ndoa inaunganishwa na watu wawili, na hawa wawili wanakuwa si wawili tena, bali wanakuwa katika mwili mmoja, kwa sababu hao walipatikana katika mwili mmoja katika uumbaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Na naendelea kukusomea nukuu mbalimbali hapa ambazo nimeweza kuzifanyia utafiti, ambapo unaweza kuona kwamba ndoa ni moja ya taasisi muhimu iliyoanzishwa na Mungu mwenyewe, iliyounganishwa na Mungu mwenyewe. Tunaposema ndoa ni mchuzi, tunamaanisha ya kwamba kuna mapito mbalimbali watu wanapitia. Kuna majaribu mbalimbali watu wanapitia. Hata katika maisha ya kawaida, hata katika biashara, hata katika safari ya aina yoyote ile, ikiwemo safari ya kwenda mbinguni, majaribu yapo. Na hayo majaribu tunapaswa kukabiliana nayo, tunapaswa kuyashinda. Kumbuka, unapoanza safari kunakuwa na furaha, kwa sababu ile safari unavyoianza huwezi kuanza na changamoto tu, bali unaanza kuna furaha. Hapo katikati unakutana na changamoto. Hiyo changamoto utakwenda nayo mwisho wake utaishinda, utasonga mbele. Unakwenda mbele, unakutana na majaribu. Majaribu nayo utayashinda. Unakwenda mbele, unakutana na ushindi pekee. Ushindi. Hata Yesu alipokuwa katika dunia alipitia majaribu mbalimbali. Hata alipokuwa katika ule mlima wa maombi, Shetani alimfuata na kumjaribu, lakini Yesu alisimama imara na kuamini kwamba maandiko yanasema, usimjaribu Bwana Mungu wako. Usimjaribu Bwana Mungu wako. Sasa hapa kuna mambo muhimu sana unapaswa kuzingatia. Kuna mambo muhimu sana unapaswa kuzingatia katika hii dunia ya leo. Hii dunia ambayo imejaa machafuko. Hii dunia ambayo inapitia majaribu mengi. Inapitia majaribu mengi.
Nimekuwa nikitoa visa mbalimbali ambavyo mimi mwenyewe nimeviona kwa macho yangu mwenyewe. Nimekuwa nikitoa visa mbalimbali ambavyo katika maisha yangu nimeishi navyo. Sio story tu ya kutungwa, ni visa ambavyo ni uhalisia. Na ndiyo maana nimepata kiu ya kuweza kukuletea hata wewe na kukupa matumaini ya kwamba yote unayoyapitia ni kama chumvi tu. Ni kama chumvi tu. Ya kwamba chochote unachokabiliana nacho sio chanzo cha wewe kurudi nyuma, bali ni chanzo cha wewe kusonga mbele, ni chanzo cha wewe kusimama imara, ni chanzo cha wewe kusonga mbele, ni chanzo cha wewe kusema sasa yatosha. Kwa haya yote niliyoyapitia yatosha. Inawezekana wewe ni kijana wa kiume, inawezekana wewe ni kijana wa kike, unasema nimetendwa sana katika mahusiano, ukasema labda inatosha, sitaki tena kuendelea na mahusiano. Mimi nataka nikupe matumaini ya kwamba hilo ni jaribu tu ambalo unalipitia. Huyo ambaye amekutenda, huyo ambaye ulikuwa naye akakuacha, amini kwamba upo katika safari, upo katika chombo cha usafiri. Haimaanishi kwamba hicho chombo cha usafiri kikiharibika ndio safari imeishia pale. Unapaswa kusimama imara, kusimama tena na kuendelea na safari, kuchukua chombo kingine cha usafiri, endelea na safari. Mtu mmoja kutoka China, amini nafikiri ni Mkorea yule, anaitwa Jack Ma. Pastor ananikumbusha kwamba hapa ni Mchina, ni Mchina. Sasa yule katika maisha yake amekuwa akipitia changamoto mbalimbali, lakini pia ni mtu ambaye amekuwa akifikiria kufanya mambo makubwa sana, lakini amekuwa akionekana kama vile ana upungufu wa akili. Lakini kwa kuwa alisimama imara, alifanya mambo makubwa ambayo leo dunia imekuwa ikitumia vitu ambavyo ni kwa juhudi zake mwenyewe. Amefungua kampuni ambayo inaitwa Alibaba Company. Alibaba Company. Wakati fulani nilijiuliza kwa nini ameita kampuni yake Alibaba. Mimi nimewahi kufanya kazi na Wachina. Nimekuwa nikilisikia hilo neno Alibaba. Sasa hilo neno Alibaba nilipouliza maana yake, walisema maana yake ni mwizi. Sasa kwa huyu Jack Ma aliposema kwamba kampuni yake ameita jina linalo jina kwamba Alibaba Company, sikujua kwamba ana maana gani, lakini mpaka leo sijui alimaanisha nini kuita Alibaba. Na ikiwa wa China kwa lugha yao Alibaba inamaanisha ni mwizi. Sasa katika semina yake moja niliweza kusikiliza, amekuwa akitoa matumaini, akitoa kwa mwongozo kwamba unapofeli usirudi nyuma. Na amesema kwamba yeye katika maisha yake yote mpaka hapo alipo amefeli sana.
Maana yake ni kwamba unapoamua kuanzisha kitu kinapofeli, unapoanguka, anguka inuka, anguka inuka. Ndivyo anavyosema yeye Jack Ma, ndivyo anavyosema. Hii tunajifunza kwamba usikate tamaa, kuwa na roho ya uvumilivu, kuwa na roho ya kuamini kwamba utaweza, kuwa na roho ya kwamba utafanikiwa katika hilo ambalo umeamua kulifanya. Nikwambia sasa, elimu haina mwisho. Hata hapo ulipo sasa unaweza ukaendelea, unaweza ukajiendeleza. Wapo vijana wengi nimeona wamesoma wakafika, wengi wao wameishia form 2, wengine wameishia hata darasa la 7, lakini kwa kuwa wanatamani kufika katika viwango vya juu waliweza kujiendeleza. Yupo binti moja anaitwa Angel, kutoka pale wilaya ya Lushoto, Tanga. Yule binti wakati yupo primary alikuwa ni mtu mmoja mzito sana katika uelewa, na ni mtu ambaye amechelewa sana kujua kusoma. Mimi nimejua kusoma tangu nikiwa chekechea, lakini huyu binti amejua kusoma mpaka anafika darasa la 3 bado hajui kusoma. Lakini alipoingia tu darasa la 4 ndio akaanza kujua kusoma, na amekuwa akilia sana, kwa nini? Kwa nini yeye hawezi kusoma? Alikuwa na dada yake mmoja ambaye naye wameachana kidogo tu kwenye darasa. Huyu dada yake yeye alijua kusoma mapema, alimaliza darasa la 7, akaenda sekondari na akaishia form 2. Na kwa historia yake niliwahi kujaribu kuongea naye. Anasema yeye chanzo cha kuishia form 2 si kwamba labda ada haikuwepo, si kwamba ni yeye mwenyewe alikuwa hapendi kusoma, lakini kwamba nature yake haikuwa katika kusoma, ila ilikuwa katika biashara. Ilikuwa katika biashara. Lakini huyu mdogo wake ni mtu ambaye alikuwa na kiu kubwa sana ya kusoma. Hakukata tamaa. Pamoja kwamba alirudia rudia madarasa, lakini hakukata tamaa. Hivi ninavyoongea na wewe sasa, alipofaulu darasa la 7 kwenda sekondari, alidumu kujituma katika masomo, alidumu kufanya vizuri, akamaliza form 4, akafaulu kwenda advance. Akafaulu kwenda advance. Kitu cha ajabu sana. Mtu ambaye alikuwa hawezi, yani alikuwa hajui kusoma, mtu ambaye amechelewa kujua kusoma, lakini ndiyo mtu ambaye amekuwa na uwezo mkubwa sana, hata amefika kiwango kama hicho. Ameenda advance, dada zake wamempambania, wamemlipia ada kwa namna tofauti tofauti, amemaliza. Alipomaliza akafaulu tena kwenda chuo kikuu. Amefaulu kwenda chuo. Kwa kuwa alifaulu kwenda chuo, ndio kabla hajaenda chuo alianza kupambana kwa ajili ya kuomba mkopo, kwa sababu mtu akishamaliza form 6 kuna advantage kuna nafasi ya kuomba mkopo serikalini. Kwa hiyo yule binti alianza kupambana kuna kule, alitafuta kazi ya ndani, akafanya kazi kwa muda kama miezi mitatu, huku anahangaika kutafuta vielelezo vya kupata mkopo. Kwa hivyo katika kupambana pambana kwake amepambana, mwisho akapata.
Alivyopata akaelekea mahali alipopangiwa chuo, na mpaka sasa anaendelea na masomo. Na mimi nimekuwa nikiwasiliana naye, huwa ninajaribu kumtia moyo kwamba Mungu amsaidie afanikiwe, Mungu amsaidie afike mbali. Na yeye amekuwa akipata moyo sana ninapomwambia kwamba asonge mbele na atafanikiwa. Sasa hata wewe lolote unalolifanya likafanikiwe katika ndoa yako, lolote unalolifanya, lolote Mungu akalifanikishe. Wewe binti ambaye umekata tamaa, unaweza ukaamini kwamba yule uliokuwa naye hakuwa sahihi. Hakuwa sahihi. Yawezekana kweli hakuwa sahihi, lakini wengi wamekuwa wakikata tamaa. Kuna wengine wamekuwa wakisema kwamba kwa sababu wametendwa na mtu fulani, basi hata wengine ni wale wale. Nataka nikwambie mabinti, safari yoyote ina changamoto. Unapoanguka, inuka tena, endelea na safari. Usianguke alafu ukabaki pale pale au ukarudi nyuma ukasema nikiendelea mbele nitaanguka tena. Usiogope kuanguka tena. Usiogope kuanguka tena. Na hivyo tunaposema kwamba ndoa ni mchuzi, kama nilivyoeleza kwamba utakutana na furaha, utakutana na changamoto, utakutana na ushindi na majaribu. Kama vile mchuzi unavyoimarisha chakula. Unajua ile ladha ya mchuzi ambao umeungwa na viungo mbalimbali huwa unafanya chakula kinakuwa kitamu, huwa unafanya chakula kinakuwa kimeimarika. Na ndio maana mtu akila chakula kitamu anasema hakika hiki chakula ni bora. Kwa nini anasema ni bora? Kwa sababu kile chakula kimeimarishwa na ule mchuzi ambao umechanganyikana na viungo mbalimbali ambavyo vimesababisha chakula kimekuwa kitamu. Vile vile ndoa nayo huimarisha maisha ya mke na mume, ikileta mshikamano wa kiroho, kihisia na kijamii. Ndoa inapokuwa na mshikamano, hata siku moja haiwezi kutetereka. Never. Haiwezi kutetereka. Lakini vile vile ndoa inapokuwa na amani, inapokuwa na furaha katika hisia, vile vile inadumu kuwa na upendo, inadumu kuwa na amani. Lakini kijamii pia, hayo yote yanatokana na mshikamano. Hayo yote yanatokana na ushirikiano. Yanatokana na ushirikiano. Kitendo cha kushirikiana kwenu kutasababisha hali ya kiroho kukua. Kitendo cha kuwa na ushirikiano katika ndoa yenu kutaleta hali ya kushirikiana, ya kuleta manufaa katika jamii, ya kuleta ushirikiano katika jamii. Kitendo cha ninyi kuwa na mshikamano Kunaleta kuwa na hali ya kihisia katika maisha yenu ya kifamilia. Kama hakuna hali ya kihisia katika ndoa yenu, hapo lazima kutakuwa na mvurugano, lazima uelewano utakuwa ni mdogo. Na ndio maana siku zote huwa ninasema katika maisha yenu, ili kuwepo na amani, lazima muwe na uelewano. Kila mmoja msikilize mwenzake, kila mmoja aelewe mwenzake anataka nini. Bwana asifiwe sana. Jambo lingine, maana ya mchuzi katika ndoa ni nini? Maana ya mchuzi katika ndoa ni nini? Kipengele cha kwanza, maana ya mchuzi katika ndoa ni mchanganyiko wa ladha kama mchuzi unavyokuwa na viungo tofauti tofauti. Kama nilivyosema awali kwamba ndoa ina viungo mbalimbali na nimevitaja. Moja ya viungo ambavyo nimevitaja ni furaha, changamoto, mwisho wa hayo yote ni ushindi. Lakini ushindi unapatikanaje? Ushindi unapatikana kwa maombi. Ushindi unapatikana.
Katika dunia iliyojaa kila aina ya shughuli na purukushani.